Tunaambiwa na Mr. Jamali kwamba nyoka popote ulipo huwezi kumkwepa, namna ya kuishi naye vizuri ni kumfahamu.
Kuna njia za kumuondosha pia hata nyumbani.
Kuchoma mpira.
Kama nyoka ameingia hapa ndani, unaweza ukafungua tu milango yote, yeye mwenyewe atatoka kwa sababu ya zile movement za watu atatoka.
Aha. Atatoka.
Otherwise utafute fimbo ndefu kabisa umguseguse tu, sio kumuua. Atatafuta
Ah.
Wengine wanachoma mpira ile harufu
mwenyewe upenyo atoke.
Mpira.
Au uchome mpira.
anatoka.
Kwa hiyo nyoka kuanzia hapo tuwaogope, yes, sio tuwaogope au tuwaheshimu. I don't know.
Mimi naona nyoka tuwaheshimu, sio kuwaogopa.
Tuwaheshimu. Okay.
Ukiwaogopa hutajifunza na kujua tabia zao, lakini ukiwaheshimu utajua kwamba huyu niishije naye, kwa sababu mazingira yote duniani wapo nyoka wanaishi.
Sawa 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 sawa. Sasa ushije naye. Yeah, nyoka.
Hata overcrowded cities kama Dar es Salaam, Arusha na wapi, kuna nyoka wanaishi katikati ya mji.
Wanaishi katikati ya mji.
Wale kama house snake unawakuta kwenye garden, ukifunua tofali au kitu chochote chini unaweza ukamkuta amekaa pale.
Nakuta hapo sasa. Umemkuta chini nyoka. Kwa uende
Kwa hiyo huwezi kumavoid nyoka, ni namna ya kuishi nao tu kwamba tuishije nao. Na nyoka hajaumbwa kwa ajili ya kupambana na binadamu, yani kumuua binadamu.
sawa sawa. Ah. Sawa sawa. Baba, vitabu vya Biblia, waliosoma mambo ya Biblia na vitabu vitakatifu, nyoka mambo wewe una kidogo, naona umeokoka, unaweza kanajia
Na ukienda kwenye Biblia sasa hapo watasema nyoka ni
Ni shetani.
Eh, ni
shetani, nyoka
Okay.
shetani ametumwa.
ukimwona muue, atakung'ata kisigino.
Okay.
Huko ni sehemu nyingine.
Lakini nyinyi kama wataalamu mnashaurije ambao mnafuga nyoka hapa Arusha? Tunasema kumuita shetani, mjue shetani wako, kumjua adui. Ukimjua adui ni nusu ya kushinda vita, si ndio? Sasa umjui nyoka, alafu pogo tu akikung'ata sasa ndio unaanza kustuka.
Ni kweli.
Video hii inakuhusu. Kama pengine ndio unatazama video hizi kwa mara ya kwanza, hata kama uko Kahama, si nimetoka Chato kule Bukoba, kilomita takriban 1000 1500, nimekuja hapa kujifunza kuhusiana na nyoka. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kuchambua aina za sumu za nyoka. Tumeambiwa aina kuu tatu za sumu za nyoka, ambapo tunaambiwa kuna hiyo cytotoxic ya kuharibu kiungo kilichong'atwa, kuna neurotoxic au neurotoxin ambayo inafanya mfumo wa fahamu kama vile umelewa na mwisho wa siku kushindwa kupumua na kupoteza fahamu kwa ujumla, mwisho wa siku ukapata koma na kifo. Lakini tunaambiwa kuna hemotoxin ambayo inaenda kuathiri mfumo wa damu, kusababisha damu isigande, na damu isipoganda mwilini, athari zake ni kwamba hata mishipa midogo midogo mahali sehemu mbalimbali za mwili itavuja kwenye bandama, mahali popote kwenye ubongo utavujia, utavuja puani, utavuja kila mahali ulipong'atwa, na mwisho wa siku utapoteza maisha kwa sababu ya kupoteza damu. Utaingia kwenye shock na mwisho wa siku utapoteza damu. Matibabu ya kwanza bila shaka kwa huyu mgonjwa kama atafikishwa hapa anyways, maana tunajua hatari yake ni kubwa. Mnaweza kwa hivi kweli unajua kabisa hii inapomuongeza damu inazidi kuvuja. Mnafanyaje?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, wagonjwa waliong'atwa na nyoka mwenye hemotoxic ni mara chache. Si hatujawahi kupata hata mmoja mwenye hemotoxic kwa sababu ya meno ya wale nyoka yako imara.
Hajakuja kupata mgonjwa hapa. Thank God. Mungu ni mwema. Sasa ingawa kuna kesi za kung'atwa lakini hakuwekewa sumu, sio?
Kwa hiyo kung'atwa kupo, lakini sasa ipo, inawezekana ipo, lakini anakung'ata na mdomo wa mbele, hawezi kukupata na yale meno ambayo yako huku nyuma.
Kung'atwa na boomslang tuseme au vine snake. Wa mbele na meno yenye sumu.
Kwa hiyo hatujawahi pata hiyo cases.
Sawa sawa. Hamja kupata kesi. Ndapo kipatikana
Na mara nyingi kama ikitokea huwa inatokea kwenye zoo, sehemu ambao watu wanafanya kazi kwenye snake park, watu ambao wanawatoa nyoka sumu, mara nyingi wao ndo wanapatwaga na hizo incidents.
zoo. Okay, kwenye snake park. Okay. Sawa sawa. Na hizo snake park. Okay, sawa sawa.
Otherwise watu wa kawaida wanaofanya kazi mashambani wapi, sio rahisi huyo nyoka kunani.
Mashambani, migodini hamna. Sawa. Kung'ata.
Na huku kwenye paki na zoo wanang'atwa kwa sababu wanamfungua nyoka mdomo ili waweze kutoa sumu.
Okay, sawa, kama ni accident kazini. Ajali kazini, tunaambiwa ile nyoka vine snake na boomslang anaweza kung'ata, lakini ikawa ni ajali kazini. Endapo itatokea hivyo, ni pale ambapo hasa kwenye tunaambiwa kwenye snake park ama kwenye zoo ambapo wanafuga nyoka wenyewe, na pengine katika hatua zile za kuvuna sumu yake, pengine ikatokea ajali kazini, kama uko unaendesha gari afu ukapata ajali, akikung'ata ndio hatari yake. Tunaambiwa ili uweze kupata matibabu, pengine yaweza ukatakiwa upatiwe ile total blood transfusion ambayo ni hatari kwa hapa Tanzania.
Ndio. Hatufanyi.
Hatufanyi Tanzania, hatufanyi total blood transfusion, pengine South Africa, maybe South Africa, nje ya nchi kumbuka, au ni matibabu nje ya nchi.
South Africa. Yeah, South Africa.
Imagine umemdharau nyoka, mdharau mwiba, mguu huota tende au matende yote.
Yote yote sawa.
Okay, sasa kwa hiyo ukidharau nyoka, mimi ndio maana kuanzia pale walai, kuanzia babangu amekimbia kwenye nyumba usiku Wa manane, mtu mzima kabisa, mtu mzima anayejitambua, lakini amekimbia nyumbani kwake kwa sababu aliona sio nyoka, alimwona gamba ya nyoka. Kwa hiyo nyoka, kuanzia hapo tuwaogope, sio tuwaogope au tuwaheshimu, I don't know.
Mimi naona nyoka tuwaheshimu, sio kuwaogopa.
Tuwaheshimu. Okay.
Ukiwaogopa hutajifunza na kujua tabia zao, lakini ukiwaheshimu utajua kwamba huyu niishije naye, kwa sababu mazingira yote duniani wapo nyoka wanaishi.
Sawa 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 sasa ushije naye. Nyoka.
Hata overcrowded cities kama Dar es Salaam, Arusha na wapi, kuna nyoka wanaishi katikati ya mji.
Wanaishi katikati ya mji.
Wale kama house snake unawakuta kwenye garden, ukifunua tofali au kitu chochote chini unaweza ukamkuta amekaa pale.
Unakuta hapo sasa umemkuta chini nyoka. Kwa uende
Kwa hiyo huwezi kumavoid nyoka, ni namna ya kuishi nao tu kwamba tuishije nao. Na nyoka hajaumbwa kwa ajili ya kupambana na binadamu, yani kumuua binadamu, ujue hivyo.
sawa sawa. Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimwona nyoka jaribu kumwacha aende zake na wewe uende na mambo yako.
Ah. Hapa vitabu vya Biblia, waliosoma mambo ya Biblia na vitabu vitakatifu, nyoka mamangu, wewe una kidogo, naona umeokoka, unaweza kana jambo la.
Ukienda kibiblia sasa hapo watasema nyoka ni
Ni shetani.
Eh, ni
shetani, nyoka
Okay.
shetani ametumwa.
ukimwona muue, atakung'ata kisigino, huko tusiingie sana.
Okay. Lakini nyinyi kama wataalamu mnashaurije ambao mnafuga nyoka hapa Arusha, Meserani Snake Park, na kama pengine ndio kwanza unatazama vipindi vyetu toka mfululizo wa vipindi vya nyoka, hapa ni Meserani Snake Park Arusha, iko Monduli. Ni kama takriban mwendo wa kilomita 30 hivi toka Arusha mjini, pengine nauli shilingi 1000 tu kama unaishi Arusha na hukuwahi kufika Meserani Snake Park. You are losing a lot, unapoteza mambo mengi. Fika hapa ujifunze. Tunasema kumuita shetani, mjue shetani wako, ukimjua adui. Ukimjua adui ni nusu ya kushinda vita, si ndio? Sasa umjui nyoka, alafu pogo tu akikung'ata sasa ndio unaanza kustuka.
Ni kweli?
Video hii inakuhusu. Kama pengine ndio unatazama video hizi kwa mara ya kwanza, hata kama uko Kahama, si umetoka Chato kule Bukoba, kilomita takriban 1000, 1500, nimekuja hapa kujifunza kuhusiana na nyoka, lakini sijawa nini mchoyo, nimekuja hapa pia na kutolea vipindi hapa na kuletea hapo ulipo ili uweze kujifunza, kwa sababu mjue adui yako alafu utajua jinsi ya kuishi naye. Ukijua adui unapata kushinda vita, ni nusu ya kushinda vita. So, sasa tumejadili mambo mengi sana na ni kuna mada nyingi sana, lakini sasa tumeona kwamba, kwa hiyo mnashauri kwamba tusiwaue nyoka
Hapana.
nyumbani.
Nyoka kuna njia za kumuondosha pia hata nyumbani.
Amekuja nyumbani.
Kuchoma mpira.
Kama nyoka ameingia hapa ndani, unaweza ukafungua tu milango yote, yeye mwenyewe atatoka kwa sababu ya zile movement za watu atatoka.
Atatoka.
Otherwise utafute fimbo ndefu kabisa umguseguse tu, sio kumuua. Atatafuta mwenyewe upenyo atoke.
Wengine wanachoma mpira ile harufu
Mpira.
Au uchome mpira pia
anatoa.
Okay.
ile harufu imtoe.
Hamna nyinyi okay.
Lakini pia
Nyingine.
prevention ya kuzuia nyoka wasije kwenye makazi ni ku make sure makazi yako yanakuwa safi,
Nyumba yako safi,
Mazingira.
ya kusiwepo na sehemu za kujificha, lakini pia kusiwepo na vichaka vichaka, miti iliyogusa nyumba.
mazingira safi. Maficho, vichaka vichaka, miti.
Saa zingine wanaweza wakaingia dirishani kwa kupitia mti.
Okay. Okay. Okay, sawa sawa.
Hiyo inaweza ikazuia wasije, lakini kikubwa kabisa kitakachozuia nyoka wasije ni kupambana na zile attraction zinazomvutia nyoka aje nyumbani.
Ikazuia. Nyoka sasa.
Kwa nini nyoka anakuja nyumbani? Lazima ujiulize kwa nini anakuja nyumbani.
Kwa nini anakuja nyumbani?
Kabla hujamuua lazima ujiulize kwa nini anakuja nyoka.
Sasa. Anakuja nyumbani. Kwa nini nyoka anakuja nyumbani kwako?
Kwa nini nyoka anakuja nyumbani na akijua kabisa hapa kuna binadamu na kuna nini na ni hatari kwake?
Okay. Sasa.
Nyoka anakuja kwa sababu ya vitu viwili.
Okay.
Kwanza anakuja kwa sababu ya chakula.
Chakula.
Inawezekana pale nyumbani kwako panya hawapungui, mijusi, vyura.
Mijusi haipungui. Ehe.
Kwa hiyo ni lazima kwamba nyoka kila siku wafanyeje?
Yeah.
Waje, kwa sababu wanavutiwa na chakula, na panya nao wanavutiwa na chakula pia.
Sasa. Chakula pale nyumbani. Chakula sasa.
Kwa mfano mnakula vyakula, lakini yale mabaki ya vyakula hamna namna nzuri ya kuyahifadhi, yale yanavutia panya, na panya anapokuwepo lazima nyoka atakuja.
Mabaki. Naweka karibu. Sasa. Na yeye anafika sasa.
Kwa hiyo nyoka anakuja kwa sababu ya chakula, hiyo ni moja.
Okay.
Ya pili anakuja kwa sababu ya maficho au joto.
Sasa.
Utakuta nyumbani kwako kuna mabati yamelalalala, matofali kule nje nini.
Mabanzi, mbao.
Anapata sehemu nzuri ya kubreed, lakini sehemu nzuri ya kujificha kipindi cha baridi.
Sasa.
Kwa hiyo lazima hawataisha, watakuwa wanakuja mara kwa mara kwa sababu ya mazingira yanawafavor waweze kuja.
Atakuja pale. Watakuja. Okay. Okay, pale nyumbani. Tunaambiwa na Mr. Jamali kwamba nyoka popote ulipo huwezi kumkwepa, namna ya kuishi naye vizuri ni kumfahamu. Na hapa tunakuelimisha namna ya kumfahamu nyoka. Kuna nyoka wenye sumu na wasio na sumu. Kuna nyoka unaweza nikacheza naye Mimi mwenyewe nishajengwa na ujasiri. Mwanzo nilikuwa naogopa kila aina ya nyoka. No. Sio kila nyoka ana hatari. Unaweza mwingine ukamshika na mkono ukamtoa nje akaenda zake msituni. Tunaambiwa, tunashauriwa tusiwaue. Lakini najua wewe utamuua. Najua wewe utaua. Yaani hapa nakwambia kitu kwanza umeona nyoka haraka haraka mti. Sawa, ndio kitu ambacho lakini tunaambiwa tusiwaue. Lakini tu nje na hapo ya kwamba tunaweza kuhifadhi nyoka kwa manufaa. Kuna mtu alicomment tulipo post ile video ya mwanzo, atueleza kwa nini haya manyoka jamani tusiyaondoe duniani pote, tukaua tu kila mahali, tukatega kama ni sumu au ni vitu vyote, kwa nini tusiwaondoe wote duniani? Pengine kama mtaalamu wewe nyumbani unafuga nyoka.
Kabla hujawaua wajiulize kwa nini wapo. Kila unachokiona kiumbe kilichoko duniani kina kazi yake, kina manufaa, faida kwa ecosystem, na ndio maana kipo.
Sasa. Okay. Aha.
Kwa maana nyoka nao wapo kwa sababu maalum.
Sawa sawa.
Nyoka wana control wadudu wengi sana.
Wengi sana sasa.
Ina maana tusingekuwa na nyoka porini, hata tusingeweza kufanya kilimo, kwa sababu ukapanda mahindi, kesho utakuja panya wamekata wamekula.
Kilimo. Wamekula
Lakini kwa sababu ya nyoka ni kwamba panya wengi wanaliwa sana na nyoka.
na nyoka.
Ni mamilioni ya panya kila mwaka wanaliwa na nyoka. Kusingekuwa na nyoka, panya wangekuwa wengi, wadudu wangekuwa wengi, tusingeweza kuna. Kwa hiyo kila kiumbe kina kazi yake.
Kina kazi yake. Tunaambiwa na mtaalam kwamba kuna kitu inaitwa ecosystem ama ekolojia. Umeona? Ni kwamba mtu aliniambia bwana, unajua nini simba anavuta sigara kupitia binadamu. Kwamba endapo mimi nitavuta sigara alafu simba akanila, na maana simba amevuta sigara kupitia binadamu. So ni kwamba wewe unaweza ukawa unakula mjusi, lakini umemla mjusi kupitia kuku wako nyumbani. Kuku ameenda amemla mjusi, alafu unamchinjia, kuku limenona, kumbe mwenzangu umekula nini? Umekula mjusi yani pale nyumbani. Ni sasa mtu aliyepanda mpapai kule nyumbani, alafu nyuma kule kuna choo, sehemu ya choo, si ndio? Alafu ile mpapai unanawili vizuri, unaota vizuri, kumbe ule mpapai unapata nani virutubisho kutoka kwenye choo, au niseme kinyesi cha pale kwenye ile choo, na mwisho wa siku umekula kinyesi kupitia mpapai wako.
Unapata virutubisho kwenye sewage.
Anyways, nisimalize mambo mengi. Nyoka kwa ufupi, tunaambiwa na mtaalamu kwamba kwa sababu ya ekolojia, ecosystem, unaona kwamba tunategemeana, kiumbe mmoja anamtegemea mwingine, na uwepo wa nyoka kuna balance ile ecosystem. Na tunaambiwa sisi, mimi ni shuhuda, tunalima kule Nzega, tuliwahi kupata shida, tumepanda miembe kipindi cha kiangazi, panya wanakuwa wengi sana. Hapo umenipa technique sasa. Umeona sehemu ile panya, yani wanachukua ule mwembe wengi sana, ni kiasi kwamba wanazidi, tunaweka mpaka mitego porini. Imagine, sio panya wa nyumbani, wengi.
Sasa ni wengi sana.
Kwa hiyo wanakuja wanakula ile kipindi cha kiangazi, wanakula zile gome lile la miti yote, miti shamba lote tumepoteza kwa sababu panya wamekula ile gome la mwembe.
Ya ile system.
Sasa tunaambiwa na Mr. Jamali, endapo sasa hiyo sehemu ingekuwa na nyoka, mfano wanao nyoka eneo lile wanaokula au viumbe, sisi tungevuna maembe na leo tungekuwa na furaha.
Mngevuna.
Kwa hiyo wewe uliyeuliza kwamba kwa nini tusiwateketeze nyoka duniani kote tukawateketeza tukaishi tu kwa furaha, ni kwamba ukiua nyoka unapata panya. Sasa na ukiua panya utapata kitu kingine. Yaani kwa ujumla kila kitu kinategemea na tunakihitaji uwepo duniani. Mungu hajaleta hivyo vitu kwa bahati mbaya. Kila kitu kina msaada wake kwa mwanadamu na mwanadamu ana msaada kwa wanyama hao. Anyways, tumejadili mengi ya cha kuongezea ya.
Ya, ukiangalia nchi kama Ireland miaka ya nyuma sasa waliua nyoka wote kwa sababu walikuwa wanawaogopa sana, lakini baada ya miezi kadhaa tu ilibidi waende nchi za jirani waombe nyoka.
Wow. Okay. Wow. Mr. Jamali hapa anatuambia kitu cha muhimu sana. Kitu ambacho nimewahi kusoma kwenye hizi Google, nime Google mahali fulani kwamba kuna mahali duniani hamna nyoka.
St. Patrick.
Ehe.
Kuna mahali, kuna nchi ambazo kabisa hazina nyoka na New Zealand, lakini
Hamna nyoka, mfano Antarctica, New Zealand, unaona? Na huko Ireland kulikuwa kumetajwa, kumbe ushaletwa nyoka.
walienda kuchukua sehemu zingine wakawapandikiza sasa.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Sasa kuna maeneo duniani, maeneo ambapo hamnaga nyoka kabisa, kama uko bara la Antarctica, barafu tupu kule. Lakini kuna New Zealand na maeneo mengine tunaambiwa na Mr. Jamal. Lakini tunaambiwa kuna nchi ambayo inaitwa Ireland, wao waliua nyoka, wakateketeza wote na mwishowe wamewaua, lakini baadaye wakaanza kwenda madhara ya kukosa nyoka, wakaenda kuanza kununua kwa gharama, kuwarudisha tena pale hapo Ireland.
Walivyoona madhara sasa yaliyojitokeza, wakaanza kuomba kununua kuwaleta sasa
Tunaona kwamba kumbe nyoka ni kiumbe muhimu sana, hata kama kila chenye faida kiko na hasara.
Kwa hiyo hata kama ana madhara yake, lakini pia ni muhimu sana, tunaambiwa na wataalamu, nyoka usimue pale nyumbani, badala yake ukimuona muongozee njia. Kama unahisi atakudonoa, chukua mti mrefu, tunaambiwa mchokonoe mchokonoe kidogo, atatembea zake aende.
Kwa wakati unapojaribu kumuua nyoka,
Kwa nini hatari kumuua nyoka pengine?
kuna mambo mawili yanaweza yakajitokeza. Jambo la kwanza, unajiweka kwenye hatari ya kung'atwa na nyoka.
Sawa. Hatari ya kung'atwa na nyoka.
Lakini jambo jingine, inawezekana umeshang'atwa na unajaribu kumuua nyoka, unapoteza muda, badala ya kwenda hospitali unapoteza zaidi ya nusu saa, saa nzima ukimsaka ule nyoka umuue.
Unapoteza muda. Nyoka kumuua, kumbe unakuja sasa inazidi kutembea.
Kwa hiyo sumu inazidi kutembea.
Sawa, tunaambiwa kuna mtu uko dhana. Unajua hapa tumekuja kutoa dhana potofu. Niseme dhana ama dhana, Kiswahili changu kibovu sana. Lakini vyovyote vile unavyonielewa, kuna dhana ama dhana potofu, vile tulivyoambiwa na mababu enzi na enzi, lakini kuna namna kwamba ukiona nyoka, njia mzuri kwanza kabla hujaenda hospitalini, muue, alafu ikiwezekana mbebe, tembea naye peleka hospitalini. Hapa tunaambiwa usifanye hivyo, kwa sababu ukipoteza muda kwenda kumuua tena anaweza kung'ata mara ya pili, lakini pia kuna uwezekano pia unapoteza.
Usifanye.
Sasa cha kwanza unapoteza muda, badala ya kwenda kuwahi kupatiwa matibabu haraka, wewe unaanza kupambana na nyoka ambaye yeye kishaenda zake, wewe utakiwa ukimbie kuokoa maisha yako ili upate huduma za kwanza na matibabu kwa wakati. Hiyo ndio tunavyoambiwa.
Na cha kuongeza tu ni kwamba siku hizi dunia imeenda mbali zaidi, kwa maana kwamba haina haja uje na nyoka ndio tuweze kukupa dawa.
Okay. Sawa sawa.
Tukishajua kwamba umeng'atwa na nyoka mwenye sumu na dalili zote zinaonyesha umewekewa sumu, basi tunatumia antivenom.
Okay.
Antivenom aina hii moja inaweza ikatibu zaidi ya aina 12 za nyoka. Kwa hiyo huna haja ya kumuua nyoka ili kwa sababu antivenom ni moja inaweza ikatibu aina tofauti tofauti za nyoka, kwamba sio kila nyoka ana dawa yake.
Yani. Okay. Okay, sawa sawa. Okay. Sasa zama zimebadilika. Tunaambiwa zama zile za umeng'atwa na nyoka nyoka aliyemng'ata ni sasa mtu umeibiwa emlete, nenda ukamkamate mwizi umlete. Wallahi.
Ni kitu haiwezekani. Unaweza ukaibiwa tena.
Sasa mimi nimeibiwa. Alafu mtu kaja pale na silaha labda na panga. Unaniambia mimi nafika kwa kituo cha polisi labda unaniambia kamkamate kwanza mwizi uje naye. Hizo zama zimepitwa na wakati. Uking'atwa na nyoka, uzuri tunaambiwa na wataalamu, tutakuja kujadili muda si mrefu tu, kujadili aina za dawa za kuondosha sumu ya nyoka. Lakini ina maana tuna kwamba kuna unaweza kukuta ni dawa moja hii unayoiona, sindano moja ukachomwa, lakini ikatibu zaidi ya nyoka 10 pengine. Na kwa hiyo hatuna sababu ya kujua ni nyoka aina gani, alikuwa na meno mawili au matatu, alikuwa mkia wake umepinda. Hii I don't care. Wewe unafika hospitalini hapa kwa wataalamu, wao wanachofanya, umeng'atwa na nyoka mwenye sumu, wanaangalia dalili, kisha unapatiwa matibabu right away bila kujalisha aina ya nyoka, awe ni kifutu, awe ni cobra, awe ni nani. Kuna dawa moja unachomwa.